Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amewashauri Wakenya kuwa makini wanapotafuta huduma za vipimo vya korona katika maabara ya Lancet kutokana na visa kadhaa vya matokeo ya kukanganya. Huku akitangaza kuasisiwa ama kuanzishwa kwa uchunguzi dhidi ya Lancet, Kagwe amesema serikali haitasita kuifunga maabara hiyo iwapo itabainika kuwa ukiukaji wa taratibu za vipimo vya korona baada ya angalau watu 19 kupimwa na kupatikana hawana virusi, lakini kuwa wana virusi lakini vipimo mbadala vikabaini hawana virusi hivyo.
Baada ya majuma kadhaa ya utendakazi wa maabara ya Lancet kutiliwa shaka na matokeo ya vipimo vya korona kuibua hali ya hatihati, yaliyosemwa nyuma ya pazia sasa ni bayana.
It is true that there is one lab, specifically Lancet, which is the one that carried out these tests that you are talking about, that eventually turned out negative, from positive to negative. I think it is also the same lab that had also tested another group of people in Nairobi, which also had the same circumstance, the same thing was noticed. So it is not the first time.
Kisa cha hivi punde kikiwahusisha waalimu katika shule ya kifahari ya St Andrews Turi, eneo la Molo, kaunti ya Nakuru. Watu 17 waliopimwa na maabara ya Lancet na kupatikana na virusi vya korona, lakini matokeo yakawa tofauti walipopimwa katika taasisi ya KEMRI.
I understand that as a government, as a Ministry of Health, we have a responsibility to ensure that the laboratories that we are licensing are those that are carrying out and working in a believable manner. And it is so important for us to keep people informed in such a manner that is true, because the worst thing that we can do is have a situation where people question the results that we give.
Mwezi uliopita, mbunge wa Kiambu mjini Jude Njomo na familia yake walilazimika kumzika mama yao Margaret Njomo saa 2 usiku kuambatana na maagizo ya serikali kuhusu mikakati ya kuwasitiri wagonjwa wa COVID-19 wanaofariki. Matokeo ya maabara ya Lancet yakitegemewa kufanya uamuzi wa kumzika mama Margaret Njomo. Siku mbili baada ya kumzika, matokeo yakabaini kuwa hakuwa na virusi vya korona.
How many other Kenyans have gotten wrong results because maybe a laboratory was careless? There are many other Kenyans who are voiceless.
You can have the same sample tested on 3 different machines and they give different results, some even giving negative. This is a part of, unfortunately, part of the science limitation.
Na huku idadi ya watu wanaosaka huduma za vipimo vya korona ikiongezeka, Waziri Kagwe ametoa tahadhari kwa wale wanaotafuta huduma kutoka maabara ya Lancet.
If you've been hearing that a lab has got all these unclear results, don't go there. Usiende huko. Why are you going for a test that you know, to a lab that you know has been giving information that may not be clear?
Utendakazi wa Lancet na maabara nyingine za kibinafsi ukipigwa darubini.
And where we believe that a laboratory is not performing in accordance to the rules, not adhering to the standards, then definitely we will close them down.
Idadi ya watu walioambukizwa virusi vya korona humu nchini kufikia sasa imefikia 11,673, swala nyeti likiwa kati yao ni wangapi waliosemekana kuwa na virusi ilhali hawana. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.